Awali ya yote, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wanahisa wa benki yetu ya Mkombozi kwa kutupa nafasi sisi kama uongozi kutumikia kwenye uendeshaji wa benki hii. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wafanyakazi wetu wote ambao wamejitahidi sana kuweka juhudi, kuweka nguvu zao kwenye kutoaji huduma ambayo ndio biashara yetu kubwa ya benki yetu. Tuko hapa kwa ajili ya mkutano mkuu wa wanahisa kwa mwaka 2023 ambao tunawasilisha taarifa ya utendaji wa benki yetu mwaka 2022, na tumepata nafasi ya kuwajulisha na kuwapa wanahisa wetu taarifa ya mambo tuliyofanya mwaka uliopita 2022 kwa maana ya utendaji wa benki. Benki yetu ilifanikiwa kupata faida baada ya kodi ya shilingi bilioni 6.8 takriban. Ni mafanikio makubwa katika utendaji wa biashara ya benki. Kati ya mikakati ambayo tunayo mikubwa ya benki ni kuwekeza, lakini pia ni kuhakikisha kwamba tunapata faida ya kutosha kulipa wawekezaji wetu ambao ni wanahisa. Na niseme kwamba kwa kipindi hiki cha mwaka huu uliopita tumefanikiwa kufanya mikakati mbalimbali ya uwekezaji na tumewekeza kwenye njia mbili muhimu. Ya kwanza ni njia ya upanuzi wa biashara kwa kufungua matawi. Tumefungua tawi letu la kwanza katika mkoa wa Arusha tarehe ya 24 mwezi uliopita wa 7 mwaka 2023, na hili ni tawi la 12 la benki yetu. Sasa hivi tuna matawi 11, tulikuwa na matawi 11 na sasa tuna matawi 12 ikiwa ni tawi moja limefunguliwa Arusha. Tuko kwenye mkakati, tuko kwenye mchakato wa kufungua tawi lingine Mwanza la pili, na hilo tutalifungua kabla ya mwisho wa mwaka huu. Lakini tumewekeza sana kwenye mtandao wa kidijitali na umetuwezesha kutoa huduma za wakala. Tuna wakala zaidi ya 600 sasa, lakini tumeimarisha huduma zetu za kibenki kwa kutumia mitandao, simu za mkononi, lakini pia kwa internet. Haya yote yamekuwa ni mbinu za kutufanya tuwafikie wateja wetu wengi kadri inavyowezekana, ili wajiunge na benki yetu, watupe nafasi ya kuwahudumia, na kwa kufanya hivyo benki iweze kupata mapato ya kujitosheleza, kujiendesha, kuwekeza, lakini pia kurudisha kwa wateja wetu ambao wakuu ambao ni wanahisa. Kwa wanahisa wetu nitoe wito kwamba benki iko katika nafasi nzuri. Tuko katika nafasi nzuri kimkakati, tuko katika nafasi nzuri katika utekelezaji wa mikakati yetu, na muda sio mrefu tutafika safari hiyo, tutafika hapo mahali ambapo tunalenga pa kuweza kuanza kuwarudishia kwa kuwalipa gawio, ikiwa ni kuongeza ufanisi, lakini pia kuwekeza kwenye nyanja mbalimbali ili tuweze kupanua benki yetu nayo iwafikie wengi ambao wanatamani kuitumia na wanaipenda sana Mkombozi Bank. Nitumie nafasi hii pia kuwakaribisha wote ambao sio wanachama wa Mkombozi Bank, sio wateja, karibia sana, mjiunge na Mkombozi Bank, mfurahie huduma za Mkombozi Bank. Tuna huduma nyingi sana kuanzia watu binafsi kama sisi mpaka taasisi kubwa na makampuni makubwa za kila namna. Kwa hiyo nawakaribisha sana mpate huduma bora na za uhakika kutoka benki yetu ya Mkombozi. Karibuni sana.
Mkombozi Commercial Bank, a bank with integrity.